Kampeni wa 2027 tumechukua ahadi, William Ruto alichukua ahadi kutoka kwetu, alifanya written document ambayo tulisign na yeye akiingia 2022 general election akipita, vile atafanya hii region, the development programs ambayo atazifanya huku hii region ya Northern Kenya. William Ruto alituahidi ya kwamba akiingia 2027 kutoka barabara inatoka Isiolo mpaka Mandera ataitarmac. Tangu 1963 hiyo barabara hakuna mtu alifikiria hata mara moja. Ya kwanza yule alifikiria ilikuwa Kibaki, Mwai Kibaki. Alifanya design na hiyo design ndo alitumia William Ruto. Uhuru Kenyatta wakati aliingia aliachana na hiyo design. Alisema Northern Kenya 730 kilometers hatuwezi waste pesa ya nchi kwa hiyo region. Alisema it is not worth. Lakini huyu wakati aliingia na tulikuwa na ahadi na yeye, akasema ataianzisha hiyo program. Hiyo program ilianza ama haijaanza? Jidka ma la dhisayo mise lama dhisayo? Soo lama dhisayo? Soo hadda Tarbaj ma ag marayo? Ballantii muu ka soo bixin mise kama soo bixin? Watu ya Tarbaj wamesema His Excellency William Ruto alitimiza ile ahadi ya barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera, na wameiona wao wenyewe, hawa ndio washahidi, si ndio? William Ruto tuliongea na yeye tukaandikiana kama viongozi wa hii region ya kwamba akiingia, na ilikuwa kwa preamble ya akiingia kwa hiyo agreement ilikuwa akiingia ya kwanza Northeastern itakuwa part of Kenya na ataitoa vetting of acquisition of vital documents like ID, passport na hiyo ingine inaitwa birth certificate. Na alikuja 2025 January hapa Wajir na akasign proclamation ya kwamba ID vetting itolewe kwa system ya for northern region of this country. Ametimiza hiyo ahadi ama hajatimiza? Ametimiza. Soo muu saxiixin arrintaas ayto? Watu ya Tarbaj washahidi hapa wamesema His Excellency the President ametimiza ile ahadi alichukua from Northern Kenya people. William Ruto alituahidi ile barabara itatoka Lamu Port ikipitia Masalani, ipitie Garissa, all the way to Isiolo, ikielekea the other part of the country, ataitarmac. That time the contract that was there before William Ruto ilikuwa hiyo barabara ikuwe murram, 500 kilometers ikuwe murram with 17 billion Kenya shillings. William Ruto ametuahidi akasema hiyo barabara itakuwa tarmacked. Na saa hii mimi nataka kuconfirm kwa watu ya Tarbaj hiyo ahadi president alitoa kutoka Isiolo, kutoka Lamu mpaka Isiolo, hiyo barabara inawekwa lami. Hiyo ahadi ametimiza His Excellency the President. William Ruto alisema akiingia universal health care, ata introduce universal health care so that wale watu wako chini wapate afya, matibabu, mahospitali na madawa. Mumesikia kitu inaitwa SHA?